Kwa hii mada ulioileta leo, umeileta manake mimi mwenyewe jana nilikuwa nafikiria at least tumpate mtu katika Clubhouse au hapa katika Zoom ambaye pia tutakuwa tunajadili mambo ya Zanzibar na hasa huu uchaguzi uliopita na serikali ya umoja wa kitaifa. Kusema ukweli, mimi nasikitika sana kwa yaliyotokea, na nasikitika kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa madhumuni yake hasa ni kuleta matumaini kwa Wazanzibari na kusonga mbele na kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu watu wamechoka kugombana, watu wamechoka kufarikiana, watu wamechoka kususiana, watu wamechoka kusema hii. Kwa anasema kwamba serikali ya umoja wa kitaifa na maridhiano yaliletwa ili kuondosha chuki, kuondosha mgombano baina ya watu, kuondosha kususiana, kuondosha kila aina ya jambo ambalo Wazanzibari baina yao wanalo. Maana sisi Wazanzibari ukituangalia, mimi ukisema mimi sikujui wewe, lakini utapita mlango wa pili utasema huyu kumbe mtu wa fulani wa fulani, kumbe na wewe anakuhusu. Kwa hiyo huko kote tulitaka tukate ili sasa tuwe watu wa moja, tusonge mbele, tulete maendeleo katika nchi. Maalim Seif, Mungu amrahamu, aliyaona haya ya zamani, na ndio maana akawa anawanyenyekea watawala ili waje mezani, tusonge mbele, tujenge nchi. Hatutaki kuwa masikini kama nyinyi mnavyotaka sisi tuwe masikini. Baada ya Mwenyezi Mungu kujalia wao wale nyoyo zao kulainika kuja mezani na maridhiano kupatikana, yametokea yaliyotokea. Lakini mimi ningependa kuanzia alipoanzia Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi hotuba yake ya kwanza anasema yeye ni muumini na anakubali maridhiano ndani ya moyo wake kwa dhati kabisa, na alikuwa tayari kwa kila kitu kwamba maridhiano ya Wazanzibari yaendelee. Sasa nini kinachotokea sasa hivi? Chaguzi mbili zilizopita za mwanzo hatukumsikia yeye kusema kitu. Chaguzi hii ya tatu hatukumsikia yeye kusema kitu. Maana yake anatuonesha picha kwamba yeye mwenyewe, kwa ufahamu wangu, kwamba hayanihusu mambo ya uchaguzi huko huko. Lakini pia nikirudi tu baada ya sisi kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na hisi jambo moja ambalo tulikosea na lilikuwa la muhimu zaidi, ilikuwa ni kubadilisha katiba yetu. Ilikuwa tuje na katiba mpya, katiba ambayo itatoa wajibu kwa kila mtu ambaye anahusika katika usimamiaji wa sheria na katiba yenyewe. Maana yake nakusudia kusema leo hii wasimamizi wa uchaguzi wanachaguliwa na serikali. Serikali ni ya chama cha CCM. Kwa hiyo hawawezi kumchukua mtu from nowhere, lazima watamchagua CCM mwenzao. Lakini tungekuwa na katiba ambayo inasema ukitaka uwe mkuu wa uchaguzi uombe nafasi. Kama mwanzoni mwa uchaguzi, nafikiri 95, nafasi za uchaguzi zilikuwa zinatangazwa kwenye maredio kwamba watu wenye na sifa hizi waombe nafasi za uchaguzi. Japokuwa CCM walikuwa wanatia watu wao, lakini at least tulikuwa tunaona kwamba hawa ni watu ambao wamechaguliwa. Katiba mpya ingetuambia kwamba hawa ndio watu ambao wameomba hizi nafasi. Kama wewe mwananchi una pingamizi na huyu aliyeomba kuendesha uchaguzi, unaweza kumpinga kwa hoja zako kupeleka tume ya uchaguzi au kwa hoja zako kupeleka mahakamani. Nafikiri huku tusingefika, kwa sababu wao wenyewe wangekuwa wanaziheshimu katiba na sisi tungekuwa tunaijua tunaheshimu katiba. Sasa Dr. Mwinyi ameingia madarakani, Maalim Seif kamuonesha the way, na ndio maana mpaka leo Wazanzibari bado wanamhisi kwamba ni mtu ambaye anataka maendeleo, lakini Maalim, Mungu amrahamu, kamuonesha the way.
Kwamba utakapokuwa mkweli kwa Wazanzibari, basi Wazanzibari wako ukweli zaidi, kwamba sisi wewe utakaposema sisi tunataka kwenda, sisi tutakushika mkono twende. Lakini yeye na maana yake nini? Kwamba political stability baada ya yeye kuingia madarakani Dr. Mwinyi imeonekana watu wa Zanzibar wametulia, watu wanataka maendeleo, kila mtu anaangalia nini sasa, fursa gani zitakuja tujitoe katika umaskini. Lakini leo tulipofikishwa ni kwamba mtu anaenda bungeni kwa kura 70. Watu wanaona sasa tunarudishwa kule tulipotoka, kwa sababu kiongozi wa nchi yanayotokea husemi kitu, unatuambia kila siku amani, amani, amani. Lakini itakuwepo amani bila ya haki? Tunataka haki ili amani iwepo. Mimi nachelea kusema kwamba ukiachia yale maneno ya ule mkutano wa makamu wa kwanza wa rais ya watu waliosema walioyatoa maoni yao, mimi nachelea kusema kwamba serikali kitu ambacho baada ya miezi michache, ikiwa kama ACT Wazalendo watasema tunajitoa katika huu umoja wa serikali ya umoja wa kitaifa, hata hawa wawekezaji sasa kitu ambacho kitawafuata kitakachofuata, hawa wawekezaji ambao wao wamewapata, basi wao pia wataondoka, kwa sababu nani atataka kuwekeza $2 million, $2 billion or more katika nchi ambayo political stability haipo, katika nchi ambayo huna uhakika kesho nini kitatokea, katika nchi ambayo watu hawafuati sheria, katika nchi ambayo watu hawafuati katiba? Hakuna mwekezaji ambaye atakuja katika nchi yetu, na hilo sio lengo. Nafikiri yeye Dr. Mwinyi analijua hili kwamba yeye anahitaji wawekezaji, anahitaji watu waajiriwe. Zanzibar hakuna mwajiri mkuu wa Zanzibar, ni serikali. Yeye kajitahidi, mali Mungu kamjalia na Mungu amrahamu, na yeye wamekuja wawekezaji. Lakini hao wawekezaji sasa, kama serikali ya umoja wa kitaifa itaondoka, ACT Wazalendo wataondoka, basi ajue kwamba consequences zitakazomfuata ni kubwa zaidi, kwa sababu hao wawekezaji wataacha, watafunga virago vyao, wataondoka. Misaada ambayo ACT au kama watu ambao tayari mashirika ambayo yalikuwa yanaamini kwamba Zanzibar sasa hivi iko katika stable political situation, tuwasaidie, watarudisha mikono yao nyuma. Kwa hiyo sasa na yeye atafesi yale yaliyomkuta Dr. Salmin. Watu wataweka vikwazo, watu wataondoa pesa zao, tutarudi kama mfumo wa mwenda zake, ataanza kunyang'anya watu na yeye, kitu ambacho ndo kabisa tutarudi, tutadidimia, tutadidimia, tutadidimia. Kwa hiyo mimi nahisi yeye kama rais arudi mezani, kwa sababu mtu wa kwanza, mshauri wake wa kwanza ni makamu wa kwanza wa rais. Arudi mezani, ongea na makamu wa rais, nini kimefanyika? Ita baraza la mawaziri, nani waliohusika? Kwa sababu wahusika wanajua. Yeye kama rais anapata briefing kila asubuhi, kwa hiyo anajua nini kinaendelea. Kinachotakiwa ni kufuata hatua, fuata sheria. Kama mtu kahusika, basi waziri wa vikosi wakati anaanza anashika madaraka, alikuwa anatamba kwenye viriri, anasema mtu yoyote, Mzanzibari yoyote atakayepigwa na vikosi vya SMZ basi aende kushtaki ofisini kwake na yeye atachukua hatua. Sasa leo hii vipi yeye anakwenda Pemba anasema mimi ndo mkuu wa vikosi vya SMZ, kwa hiyo tutahakikisha tutashinda. Anavunja sheria, anasahau kile alichowaahidi watu kwa sababu ya miaka yake miwili. Kwa hiyo mimi nahisi ACT Wazalendo kwanza tusijitoe katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu labda wao nia yao ni kwamba tutoke ili wao wenyewe wahafidhina wale walioachwa na Dr. Shein wapate nafasi zaidi. Mimi nahisi kwanza tusitoke, Tujaribu kama marehemu alivyokuwa anafanya, tujaribu njia tofauti, lakini tutakapohisi sasa huyu mtu kashindwa, kashindikana, basi hakuna la kumfanya. Huwezi kumshika mbuzi mpaka malishoni kwenye gema la maji, kama hataki kunywa maji, hataki kunywa maji, na atakapotaka kunywa maji atakunywa maji mwenyewe. Kwa hiyo mimi nahisi kwa Mshe Mohamed, asante sana kwa kunipa nafasi, naomba niwasilishe.